Makangale TV.
Stori kubwa iliyopo ni vita baina ya Harmonize pamoja na ex wake Jacqueline Wolper. Hakuna ambaye hafahamu kwamba walikuwa wapenzi na walikuwa wanapendana sana na waliweka mahusiano yao wazi Tanzania nzima, East Africa, tukafahamu mahusiano ya baina ya Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize. So ikaenda hivyo na baadaye wakaachana, tukaona Wolper yuko na mahusiano na mtu mwingine, then tukaona pia Harmonize yuko na Sarah. So story ambayo ipo ni hiki ambacho tunakiona kinaendelea mpaka sasa hivi. Wolper anatoa siri za ndani ambazo Harmonize amezifanya kwa Wolper. So Wolper kupitia Snapchat yake bwana ameweka jumbe mbalimbali ambazo kaelezea wazi hisia zake na hiki ambacho kinaendelea. Wolper ameanza kwa kuandika, Dear Sarah, sikuchukii popote ulipo, simfuatilii bwana wako, sina muda naye, namwogopa kama ukoma, na hata iweje atanipe bilioni alizochukua kwako ili nirudi, kamwe sitoweza kuwa na amani kabisa. Ningesharudi toka anawatuma watu wake turudiane kwa siri. Huo ni ujumbe wa kwanza wa Wolper ambao umeweka, amemlenga Sarah kwa hiki ambacho kinaendelea. Ujumbe wa pili ameandika kwa kusema, kosa langu kukubali kuwa na wewe, kulala chini kwenu, kutukanwa, kunyanyasika, kuchukuniwa na mama yangu, kutukanwa na wadogo zangu wa kiume, kunipunguzia mashabiki na wadau waliokuwa wakiona na wa maana, au kosa langu nini? Huo ni ujumbe wa pili Wolper ameuelekeza kwa Harmonize. Kama utakumbuka, wakati wako katika mahusiano walikuwa walienda mpaka nyumbani kwa kina Harmonize wakafanya shows, tukaona the way ambavyo mama yake Harmonize amempokea Wolper, so tukajua mshikaji anaoa. Ujumbe mwingine wa tatu ambao umeweka Wolper kupitia Snapchat yake ameandika, mimi Makonde sikutaki, sijawahi kutaka kurudi hata siku moja. Tumeenda hoteli moja, picha ninazo, nimegoma kuseksi na wewe kozi ya maumivu na dharau ulizonionyesha baada ya kuwa na pesa. Ukaona msimamo wangu na watu wakaongea, nikakanusha yote, sikutaka kukuharibia. Huo ni ujumbe wa tatu Wolper ameweka. Ujumbe wa nne unasomeka kwamba nimekuacha kwa amani kabisa, kwa sababu najua familia yako na namheshimu mama yako na baba yako, lakini mwenzangu naona unataka kunivua nguo kila kukicha, vitu vya uongo. Why unajijengea ubaya baba yangu? Kosa langu kujishusha kutoka na wewe. Huo ni ujumbe wa nne wa Wolper. So hivyo ni vitu ambavyo ameweka Snapchat. Ujumbe wa tano bwana ambao unasomeka ni huu hapa, uko Snap kwa Wolper. Ameandika, sio wewe tarehe 14 mwezi wa pili 2018 saa 6 usiku kunipigia simu kwangu, nimekublock ukapiga kwa mdogo wangu ambaye ni rafiki yako Jackie, na kuambia you are my Valentine. Leo hii unanianika unasema mimi nakutaka. Je, ningekuwa sipendi mahusiano yako hata na wivu si ningeshasema? So hizo ni message ambazo ameweka Wolper kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Kwa sababu sisi ni Maka TV Gossip for Life, basi tunakuja nazo, tumekuwekea hapo. What do you think, what do you say about hicho ambacho kinaendelea? Ni sahihi kuanika siri za ndani mlizokuwa mnafanya wewe na mtu wako mara baada ya kuachana? If sahihi ni kwa nini, na if not ni kwa nini? Comment yako weka hapo chini. Hii ni Maka TV Gossip for Life.
Makangale TV.